Inatakikana baridi itoweke ndani yako na nguvu za Roho Mtakatifu zifanye kazi katika maisha yako. Siyo siku ya baridi, siyo siku ya kujisikia ya kwamba umeboeka, siyo siku ya kujisikia ya kwamba umekosa furaha, siyo siku ya kujisikia ya kwamba umekosa kitu fulani ndani mwako, lakini ni siku ambao unaweza kujisikia ya kwamba umepokea kitu tena mpya katika maisha yako. Patia Kristo makofi.
Nguvu za Roho ndani mwangu, nasikia kuchemka ndani mwangu, nasikia upako mpya ndani mwangu. Nakutakia nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, nakutakia upako mpya ndani mwako, nakutakia upako mpya katika maisha yako. Haleluya! Hey, fungua Biblia yako. Mbele hajaanza, Mungu linasema mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake, akaja akamtia nguvu. Alipomtia nguvu wakati wa ubatizo, Roho akamtuma enda jangwani. Alipokutana na shetani, majaribu yalianza, Yesu akiwa katika njaa siku 40 bila kula bila kunywa. Neno linasema yote ambayo shetani alikuwa anamwambia, Yesu alikuwa anamshinda kwa neno. Anamshinda kwa neno, maana peke yake ni neno. Yesu mwenyewe ni neno, Mungu ni neno. Ya mwisho Yesu akamwambia, hauwezi ukamdanganya Bwana Mungu wako, wewe ni wa kushuka chini na kumwabudu Mungu wako. Neno linasema Yesu aliposhinda shetani, Yesu akaenda Galilaya akafanya maajabu sasa huko. Na kuambia ya kwamba hakuna kitu chochote unaweza kukifanya kama Roho wa Mungu hayuko ndani mwako. Ndiyo maana unakuta makanisa leo, maana wengi hawana Roho Mtakatifu, wanafanya kile wanataka, wanajiongoza vile wanataka, hawaongozwi tena na Roho wa Mungu, bali wanaongozwa na maroho za dunia, wanaongozwa na maroho za shetani. Maana shetani hata kuonea huruma wewe. Kama alienda kumdanganya Yesu, usifikiri kwamba wewe atakuacha. Atakuacha kama nani? Kama nani? Lakini Yesu alimshinda kwa maana alikuwa na nguvu mpya ndani mwake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa na nguvu mpya. Nguvu mpya kutoka wapi? Kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu aliweza kumshinda shetani. Sisi pia tunamshinda shetani kupitia nguvu za Roho Mtakatifu, maana hatuwezi lolote, hatuwezi tukashindwe. Ndiyo maana nimekuanzia hapo mwanzo. Hapo mwanzo neno linasema katika kitabu cha Mwanzo 1:2, neno linasema dunia yote ilikuwa ni giza tu, na wakati ilikuwa giza, Mungu akafanya nini? Akatuma Roho Mtakatifu aende hapo akashikilie ili maji yasiweze kujaa ndani ya dunia. Yaani inamaanisha Roho Mtakatifu ana kazi. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Mungu akasema, Roho Mtakatifu ninakutuma sasa, kamata ukingo ili maji yasiweze kuingia ndani ya dunia mzima. Kazi za Roho Mtakatifu, yeye ni msaada, yeye ni msaidizi. Hauwezi kitu chochote. Hakuna kitu unaweza kukifanya kikafaulu kama hauna Roho Mtakatifu. Neno linasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni umoja. Wote wanafanya kazi kwa umoja. Katika ulimwengu wa mbingu kuna utaratibu. Ulimwengu wa Baba yetu kuna utaratibu. Baba anafanya kazi kama Baba, Mwana anafanya kazi kama Mwana, Roho anafanya kazi kama Roho, na kila umoja anatetea mwenzake. Haleluya. Ninaishia hapa maana Baba alinituma. Si kama wewe unaita Mungu kama vile unataka Mungu, Mungu Baba, Mungu, Mungu, Mungu. Yesu yeye mwenyewe ni Mungu, hana wakati wa kuita Mungu. Kila kitu alikuwa anasema Baba ananituma, Baba anasema, Baba, Baba. Yesu alitetea Baba, Mwana akatetea Baba, Baba akatetea Mwana. Haleluya. Roho Mtakatifu akatetea Mwana, Mwana akatetea Roho Mtakatifu. Wanafanya kazi kwa pamoja wakiwa watatu kwa umoja, na wote ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, lakini wanafanya Vita vitainuka. Hamtafanya kazi mwaka mmoja, hamutagawanya, haiwezekani. Hata serikalini, mahali popote hakuna umoja, hakuna umoja. Kwa nini hakuna umoja? Hakuna yule anayeongoza. Roho ndiye anaongoza. Mtakatifu, ndio maana akaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni yule analeta amani, ni yule analeta kimya, ni yule analeta usalama. Ndiyo kazi yake Roho Mtakatifu. Haleluya! Mahali hakuna Roho Mtakatifu ni chuki tu. Mahali hakuna Roho Mtakatifu ni wivu tu. Mahali hakuna Roho Mtakatifu ni kuuana tu. Mahali hakuna Roho Mtakatifu ni roho mbaya tu. Maana mahali Roho Mtakatifu atawale, nakwambia hapo, we kimbia tu, kimbia, maana ukibaki pale utaona Roho Mtakafujo. Roho Mtakafujo ndio atakuwa ametawala pale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Glory, haleluya. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Nani anaweza kunisomea Luka 24 haraka? Haleluya, glory. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Bila nguvu mpya wewe utatoboa kama nani? Bila nguvu mpya wewe utafika wapi? Bila nguvu mpya ambao uko tunapewa na Roho Mtakatifu utafika wapi? Enendeni Yerusalemu. Enendeni Yerusalemu. Haleluya. Huko ndiko mtapata nguvu mpya. Isaya naye akasema, glory, haleluya. Isaya naye akasema, Roho Bwana ni juu yangu. Haleluya. Nataka usome. Soma katika Isaya 61 jusqu'à 2. Isaya, twende haraka. Glory.
Isaya 61 mpaka 2.
Yes.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza.
Isaya 61. Ingia mahali. Ndiyo maana nilikupeleka hapo mwanzo. Sikutaka nikwambia kwamba Roho Mtakatifu ni wa Agano Jipya tu, hapana. Roho Mtakatifu alifanya kazi tangu Agano la Kale, Roho alifanya. Ndiyo maana nilikwambia Mungu alimtia pale ili aweze kuzuia hiyo maji isiweze kudeborde ama kutawala dunia. Ninakupeleka tena katika kitabu cha Isaya. Isaya hayuko kwenye Agano Jipya. Isaya ni nabii Isaya ambaye pia Roho alitabiriwa akaonyeshwa kuhusu nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye Roho akiwa ndani mwako utaenda kufanya kazi. Kazi gani utafanya? Utawafungua waliofungwa, oh, utawaponya wagonjwa, utatetea kazi ya Bwana mahali inafungwa, wale walioonelewa utakuwa pale kuwa msaada wao. Isaya pia kanena yale. Ndiyo maana nakupeleka kwamba Roho alikuwa tangu mwanzo, sio leo. Roho tangu mwanzo alikuwa, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, Roho Mtakatifu alikuwepo. Ndiyo maana sasa Yesu akaona ya kwamba wanangu hawataweza lolote, chini ya jua kuna mambo mengi sana. Sasa nifanye nini? Hivi ninavyofufuka, acha niende sasa niwaombee usaidizi. Yesu akamwambia wanafunzi, mimi sijamaliza kazi, kazi ni nyingi sana, ila sijamaliza, lakini huyu Roho Mtakatifu atawafundisha mengine mengi yale ambao mimi sikusema. Ndiyo maana nasema yeye ni msaidizi, ndiyo maana nasema yeye ni mwalimu. Mwalimu atawafunza, mwalimu atawaelekeza, mwalimu atawaongoza, mwalimu ataponya, mwalimu ataokoa, mwalimu atabatiza, naye ni Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya! Roho mwema sana, Roho mzuri sana, Roho mwema sana. Yesu akasema ya kwamba mimi kama ningelibaki hamutapata nguvu mpya, nikibaki na nyinyi hamtasaidika. Acha niende, acha Wengine wanawageuza kichwa chini, miguu juu, hawakuogopa.